Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi unayetufuatilia katika chaneli yetu ya An-Nurr Al-Islamiyya. Leo tupo katika Madrasa Munawwarat ambayo inapatikana Kwale Miburani. Kama ulivyoona awamu ya mwanzo, tulianza na kung'oa mwembe na kuondosha nyumba hapa, lakini madrasa ndiyo inaendelea kujengwa hapa, lakini leo tumefikia hatua hii ambayo unaiona. Hatua hii unaiona kwa upande huu, lakini wakati huo huo kuna upande unadai.
Na yule ni jamaa niliwaambia siku ile.
Unaona huku, hizi ni foundation ambazo bado hazijaguswa hizi. Hizi zote ni foundation ambazo hazijaguswa hizi. Unaona eh? Ndugu yangu Muislamu, usiache kuwekeza katika hili jengo la Madrasa Munawwarat. Naam. Hii ni madrasa ambayo ina wanafunzi 456 wakiwa wanafunzi 250 wakiwa wanasoma nje, lakini alhamdulillah ndiyo tunaendelea angalau kutafuta sehemu kuweza kusoma Qur'ani wote. Huku unakoona hakujaguswa. Hizi tofali unazoziona hizi ni tofali 2000 ambazo zimetolewa sadaka, lakini kile kinachopatikana basi moja kwa moja hakicherewi, kinakuja kufikishwa. Ndio naona sasa hivi zile tofali 2000 ambazo zimetolewa sadaka basi zimewekwa hapa, unavyoziona hizi zimewekwa hapa, na ile shilingi yako 2000 ambayo umeichangia kama ni msikitini ni wapi, basi ndio imewekwa hapa. Kipolo chako cha saruji ambacho kuwa umekitoa basi ndio kimewekwa hapa. Hii ni kwa ajili ya vijana wajasoma Qur'an, lakini wewe ndugu yangu Muislamu uliyetoa sadaka hii ujue ndio umeweka sadaqatul jaria. Madrasa hii ina vyumba vitano kwa ajili ya wanafunzi 450 na hamsini na ngapi vile? 56. Naam, 56 hapo Sheikh anatueleza hapa. Mwalimu yupo Sheikh Harith ambaye unamuona Sheikh Harith. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Harith. Sheikh Harith, unamuona huyo ndiye mwalimu hapo unamuona. Vipi, hebu tuambie kidogo hatua ambayo tumefikia.
Alaikum salam. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia niseme kwamba niwashukuru wenzetu wote wale wa awali waliotuwezesha mpaka tukafikia hatua hii ambayo kwamba waumini Waislamu nyote mnaiona. Lakini pili niseme kwamba hatua tuliofikia ni kama ambao kwamba mnaiona hiyo ya kozi tano za tofali, lakini bado tofali zinahitajika kwa sababu zinahitajika tofali, tathmini yake hili jengo mpaka kumalizika ni tofali 6,500. Kwa hiyo mpaka sasa tumepata tofali 2,000 tu. Kwa hiyo tuone kwamba bado pana gepu kubwa linalohitajika la tofali. Lakini baada ya kumaliza tofali, kumaliza kozi tano hizo, panahitajika pafungwa ukanda kama ambavyo kwamba mnaiona hiyo hali, na idadi ya inayohitajika ya nondo ni nondo 25, nondo 25 za milimita 10 na gari moja ya kokoto. Lakini hata cement pia imetuishia, saruji imetumalizikia katika ujenzi huu. Kwa hiyo tunaomba inshallah wale ambao kwamba wataumwa na hili jambo, lakini vile vile wataguswa na hili jambo, waweze kujitokeza katika kuja kutusapoti tena, wasichoke, kwa sababu ni kuwekeza katika jambo la Allah, nyumba ya Allah. Kwa hiyo wasichoke, naomba inshallah waweze kujitokeza. Lakini vile vile kwa mawasiliano ni 0772 21 29 42, 0772 21 29 42. Utanipata Maalim Harith Suleiman Khalfani Khali Miburani, Madrasa Munawwarat Islamia.
Inshallah kama tulivyosikia ndugu yangu Muislamu, wajua hatutaki tutoe maneno mengi, tumekuonesha tu hatua ambayo tumefikia ili na wewe uweze kuchangia. Hata kama umechangia tena, basi jua sadaka yako inahitajika, kwa sababu bado vijana sasa hivi jengo ambalo walikuwa wakisoma ndilo hilo ambalo hilo ni jengo lenye vyumba viwili, wanafunzi 456.
456, 56 ndiyo Sheikh Harith, maana sahau mie 456, wanafunzi 456 ndiyo jengo hilo ambalo kuwa wanasoma. Sasa ndugu yangu Muislamu, wakati huu itakuwa wao hata wale ambao walikuwa wakitumia jengo lile, basi itakuwa hawapati kusoma kwa sababu tayari limeshaporomoshwa kwa ajili ya kujenga madrasa hiyo. Tunakuombeni Waislamu, kila mmoja aguswe na hili, na ujumbe huu ukiupata, mpe taarifa na mwenzako ili na yeye aweze kuuchangia. Namba iliyotajwa ni namba ya mwalimu wa madrasa. Namba hiyo hiyo unaweza ukampigia ili kukupa namba ya PBZ Islamic Bank, lakini vile vile